Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari?
Basi kwema.
Kwema za huko?
Nzuri. Kwa majina naitwa Pastor Eligiva Krizanti. Natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba.
Kwa sasa
Ila kwa sasa nipo Morogoro. Kuna huduma tuliofungua huduma, tunamshukuru Mungu, huduma inaendelea vizuri.
Sawa sawa.
Ila baba, mimi nilikuwa na ushuhuda wangu kidogo. Naishi hapo siku za nyuma niliwahi kukuambia kuhusu changamoto za huku, kuhusu wachungaji wanaponisumbua. Kwa hiyo nataka nikwambie kuwa hiyo changamoto nahisi mpaka sasa hivi hakuna tena, kwa sababu Mungu anaendelea kutenda miujiza.
Sawa sawa.
Kwa kipindi cha nyuma nilikuwa naumwa, nikalazwa hospitalini, baada ya siku kadhaa nikaruhusiwa. Nilivyoruhusiwa alikuja mchungaji, huyo mchungaji anaitwa mchungaji kuja kuniona. Yule mchungaji alikuja na vitu kadhaa vya kuja kunipa pole.
Ni wakati unaumwa.
Baada ya kuruhusiwa kutoka hospitalini ndo akaja kuniona pale. Wakati huo huyo mchungaji ndo alikuwa na changamoto, yani ndo tulikuwa tuna changamoto mimi na yeye kidogo kwa huduma yetu.
Ina maana mlikuwa mnapishana, mnasuguana.
Yani Alikuwa ananisumbua sana kwenye huduma yangu.
Sawa sawa.
Ila jana cha kumshukuru Mungu, yani mpaka sasa hivi sielewi, yani nasikia furaha mpaka nashindwa kuelewa. Jana wakati tupo ibadani, ibada yetu inaendelea vizuri. Yule mchungaji alikuja, tukamkaribisha.
Wakati mkiwa ibadani?
Wakati tupo ibadani, alikuja huyo mchungaji aliokuwa ananisumbua sana kihuduma, yani kwenye huduma yangu alikuwa ananisumbua sana.
Sawa sawa. Ina maana alikuja kanisani kwako? Ina maana hapo yeye hajaenda kwenye ibada yake?
Yeye hajaenda kwa sababu wakati tunaanza ibada naye ndo akaingia, kwa hiyo nahisi kwake hajaenda.
Kwa hiyo mlisali
Sababu tulianza naye ibada mpaka tukamaliza naye.
Ikawaje?
Baada ya hapo baada ya hapo
huduma kwanza, subiri kwanza. Ina maana mnavyofanya huduma ziko eneo moja, yani ziko maana nyote si mko Morogoro. Kwa hiyo huduma ziko kwenye mazingira sawa.
Ila yeye kanisa lake ilipo kuna kaumbali kidogo na sisi.
Kama ukitembea unaweza ukatumia kama muda nusu saa.
Nusu saa ifike. Kama dakika tu.
Sawa.
Kwa hiyo ndo akaja
kanisani kwako sasa.
Tukakaribisha wenye shuhuda na shukrani. Akasimama mchungaji.
Akasimama na yeye.
Akasimama kutoa ushuhuda. Anasema kwamba mimi mwanangu, kwanza naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea hapo nyuma. Akasema mimi nimekukosea sana na sikujua nini nilichokuwa natenda mbele zako. Akasema kuwa tumewahi kuwa na ugomvi kuhusu huduma hii. Lakini nimekuja kutambua huduma yako ni muhimu sana kuliko hata huduma ninayoendesha mimi. Nikamuuliza kivipi? Akasema aisee, huyo baba yako naomba uendelee kumshikilia na usimwache aende. Akawa ananiambia, akapiga magoti kabisa, akapiga magoti mbele ya waumini kabisa, akapiga magoti, anaomba msamaha.
Kwa hiyo baba yako hapa anazungumzia kwa maana ya askofu wako ambaye ndo
Askofu wangu Nabii Joshua Buberwa. Ananiambia kwamba aisee, nimkamatie hadi nisimwache aende kwa sababu mambo mengi kayaona. Ndo akawa sema baada ya kulala ukamwijia ndotoni.
Kwamba mimi nikamtokea kwenye ndoto.
Wakati kalala ukamtokea ndotoni. Ila hakuniambia nini alikiota, Ila alisema mimi ningekuwa namuona yule baba ningempatia shukrani, ila kwa kuwa simuoni nitakupatia wewe shukrani kwa ajili yake.
Hapo lakini wakati anaendelea kuomba msamaha, wakati anaendelea kuomba msamaha hapo kanisani sasa.
Ndiyo. Wakasema ningekuwa namuona huyu askofu mimi ningempatia shukrani, ila kwa kuwa simuoni nitakupatia wewe shukrani kwa niaba yake. Ndo akaanza kunielezea jinsi alivyoota, ulivyomtokea, ila hakusema nini ulichomfanyia. Alisita hapo kidogo, hakutaka kuelezea zaidi. Ila alikuwa akiniomba mimi msamaha kuwa nimsamehe kwa yote aliyotenda, kwa sababu hakujua kitu anachokitenda kuwa ni kibaya kwangu.
Sawa sawa.
Na mimi nikamwambia wewe ni baba yangu, yaani huruhusiwi kabisa kupiga magoti mbele yangu ndapo mimi ni mtoto wako. Mimi ndo akupigia wewe magoti, sio akunipigia mimi magoti. Nikamwambia mchungaji, amka na uende, kuwa na imani, Mungu atakusaidia. Yule baba akaamka, alitoka pale na machozi yakitiririka kweli, hadi kwa huruma.
Kwa hiyo ina maana baadaye ile mmemaliza ibada, mmemaliza ile kuomba msamaha, mkamruhusu akaondoka.
Tulivyomaliza ibada, yeye alibaki. Alivyobaki tukaendelea kuzungumza, akawa ananiuliza huyo askofu anatokea wapi, yuko wapi, yupoje, kwa nini mpaka anafukua hivi, yani ni kwa nini? Mtu simjui, sijawahi kumuona, sijawahi kumsikia hata sauti yake, lakini ananitokea hivi kwenye ndoto, ni kwa sababu gani? Nikaambia kwa sababu matendo uliyoyafanya kwangu yalikuwa sio mazuri. Nikamwambia hata sukari ulioniletea kwa ajili ya kuja kunipa pole kipindi nimetoka hospitalini, ile sukari ilikuwa sio sukari nzuri. Akanambia ni kweli mwanangu. Nikamwambia mimi, yeye ndo alikuja kunionyesha kwamba ile sukari sio nzuri, usipokee.
Hebu subiri kidogo kwanza. Ina maana wakati wewe unaumwa alikuletea sukari?
Wakati naumwa aliniletea sukari.
Wakati anaendelea kupinga huduma yako, lakini akawa amekuletea sukari.
Wakati huo ndo tunabifu, akaniletea sukari na juisi. Alikuja na mtoto mdogo kama miaka 6 au 7. Yule mtoto nikafungua juisi nikampatia pale pale, nikamwambia mtoto kunywa hiyo juisi. Na hii sukari mpelekee mama, atakupikia chai. Mchungaji akasema mbona unanidharau kiasi hiko? Nikamwambia mimi sijakudharau, ila nimetoa kwa moyo, sijatoa kwa ubaya.
Sawa sawa.
Ndio nikaa namwambia hapa kwamba hata ile sukari uliyoniletea siku hiyo ilikuwa ni sukari mbaya, ilikuwa sio nzuri kwangu. Kuna maneno uliyatamka juu yangu, na ndio maana sikutaka kupokea ile sukari. Yule na askofu wangu ndo alinipa ishara kwamba hii sukari ni mbaya, usipokee. Akasema kweli, nimeamini, Mungu akusaidie kiudu.
Na yeye akakiri kwanza kwamba sukari kuna kitu alikuwa ameweka.
Na yeye akakiri kwamba hilo ni kweli. Kwenye sukari nilikuwa nimetamkia maneno kadhaa kwamba hiyo huduma isiendelee na ikiwezekana ufe kabisa, hiyo huduma ife na wewe ufe pia. Nikaambia sawa, kwa kuwa Mungu alishaepusha, hebu tuachane na hayo tukajenge mambo mengine. Nikaambia kwa hiyo upo tayari kuungana na sisi? Mchungaji akasema mimi nipo tayari kuungana na nyinyi, na ndio maana sijasema mbele ya waumini, nikitaka nje nikwambie wewe ukiwa peke yako. Nikaambia hata ungekuwa waumini wakiwepo isingekuwa mbaya. Kwa hiyo yule mchungaji kaacha kanisa lake kaja kuungana na mimi tukaendeshe huduma.
Kwa kweli hongera sana.
Asante, nashukuru sana. Na mimi najisikia furaha kubwa kuona mpaka napokea wachungaji, ni jambo ambalo lilikuwa sitegemei kabisa. Najua Mungu anaendelea kutenda miujiza.
Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana vurugu ulizokuwa nazo pale Morogoro, wachungaji wengi walikuwa wanakushambulia.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi ni kama vita sasa imeisha, kwa sababu huyu aliyekuja kuomba msamaha manake alikuwa kinara wa
ndo huyo sasa alikuwa ndo kiongozi wao wa kuleta fujo kwangu.
Okay. Basi hili ni Ni jambo jema.
Kwa hiyo mimi nahisi
Hili ni jambo jema.
Amina.
Endelea kusimama na Yesu na Mungu.
Amina.
Kama mtumishi, na Mungu ataendelea kusaidia, kwa sababu hii vita Mungu ameamua kuiondoa mwenyewe. Lakini nimefurahi, ni ushuhuda mzuri wa kutia moyo, wa kutia moyo. Kwa hiyo endelea kusimama na Bwana.
Amina. Na mimi nashukuru sana.
Mungu akijalia nitakuja kukutembelea Morogoro.
Amina, tunakukaribisha sana. Karibuni, karibu, karibu, karibu sana.
Asante. Mungu akubariki.
Amina.
Haya, wasalimie.